Basi karibu katika shule ya Biblia leo Jumapili Februari 14 mwaka 2021. Tuko katika Injili ya Yohana ule mlango wa 15 tulioanza wiki iliyopita tukasoma mistari ya kwanza kama saba hivi. Na leo tutaendelea pale. Tutaendelea tulipoishia wiki iliyopita na huo mlango tutaendelea nao pia wiki ijayo. Wiki iliyopita sehemu kubwa sana nitumie kama dakika moja kukumbusha tu. Tulisoma ile mistari maarufu ya kwenye Biblia. Anaposema mimi ni mzabibu ninyi ni matawi. Akaendelea akafafanua, tulienda sehemu nyingi sana katika Biblia na hatukusogea sana katika sura ile kwa sababu tulilinganisha sehemu nyingi sana sana kabisa. Tukaona kwamba muda wote Mungu anatafuta matunda. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Matawi kazi yake ni kuzaa matunda. Mzabibu mche kama mche au lile shina halizaagi matunda kwa kawaida. Kuna miti michache sana ambayo shina kama shina utakuta matunda yameshika pale. Matunda kwa kawaida yanashika sana kwenye matawi. Anasema sasa kama kuna tawi halina tabia ya kuzaazaa ikaonekana lipo lipo tu, Baba ambaye ni Mungu Baba anakuja analikata analiondoa katika Kristo. Na tuwe wazi tuelewe kwamba kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo, huyo mtu amepandwa katika Kristo. Aliyemwamini akalisikia neno akamkiri Kristo, huyo mtu sio kwamba anakatwa kwa maana kwamba anapoteza wokovu wake hata siku moja. Mtu hawezi akapoteza wokovu. Hilo tulishalisema, lina mistari zaidi ya 500 kwenye Biblia yote inayokubaliana. Lakini kitu ambacho kinaweza kapotea kwa mtu hata aliyeokoka ni ile nguvu ya Kristo, ule msaada wa Kristo, ile nguvu ya Roho wa Mungu katika maisha ya mtu. Unakuta yani anaenda ameokoka ndio, ni kama mbegu ambayo ukichukua mbegu ukaipanda sehemu ambapo haina virutubisho, haina maana, haina faida, lakini ni mbegu. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu anapokuwa ameshalikiri jina la Yesu Kristo, hawezi akapoteza wokovu wake. Na huo ujumbe naomba uwe ndio ujumbe mkuu kabisa labda kwa leo. Sicho Mungu anachosema hapa anaposema, tusome ule mstari katika nilifikiri dakika moja lakini labda twende mbele kidogo. Tusome, anasema mstari ule wa pili. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Tawi linaloondolewa hana maana kwamba ni mtu anapoteza wokovu, kwa sababu Biblia ingekuwa inajipinga yenyewe. Kwa mfano hapa anatumia tawi kama mfano. Ni mfano. Kwa hiyo mfano sio kitu halisi. Unaweza ukatumia mfano katika vitu mbalimbali. Ndio tutoa hata mfano wa chumvi. Anasema kama ni chumvi haina ladha inatupwa. Ni mifano yote. Hana maana kwamba ni ile chumvi ya jikoni. Lakini ukienda sehemu nyingine kwenye Biblia mistari mingi nimesema kama 500 yote inasema yeye aniaminie mimi hataona mauti milele. Hata hukumiwa, hata ingia katika hukumu milele. Sasa hilo ni neno la waziwazi sio la mfano. Kwa hiyo huwezi ukatumia huu mstari ukapinga hili lililo wazi. Huu mstari maana yake utakuwa na maana nyingine na maana yake tulieleza na nitaisema tena leo ndo tutaendelea hapa. Maana yake ni kwamba tusipomzalia Mungu matunda. Matunda ya kazi, kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, makusudi ya Mungu, kazi ya Mungu duniani ni ili kusudi wote wamjue Mungu. Watu wote waokolewe. Watu wote waishi maisha matakatifu, masafi. Lakini sio watu wanaoishi maisha matakatifu wanaenda mbinguni. Kwa hiyo habari za kwenda mbinguni hazina uhusiano na matunda yetu. Tunaomba hilo lieleweke. Kwenda mbinguni hakuna uhusiano na matunda yetu. Matunda ni nyongeza ya kuokoka. Ni juu ya wokovu. Wokovu unatupeleka mbinguni. Na watu wanaenda mbinguni sio watu wenye matendo mazuri. Ieleweke. Watu wanaenda mbinguni ni watu waliosamehewa dhambi. Kwa hiyo ni watu wenye dhambi lakini zimesamehewa. Kwa hiyo ukizihesabu zipo ndio, lakini Mungu hazihesabu. Ndiyo maana. Lakini matunda sasa. Matunda na tutaendelea kuyasema, tutaeleza sehemu nyingine ni mambo tunayotendea Mungu ili kusudi kazi yake itendeke. Sasa huko hakuna uhusiano na kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni umeamini yeyote atakayesikia neno na kulikiri jina la Kristo na kuamini moyoni ataokoka basi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia hiyo. Kwa hiyo tulinganisha sehemu nyingi nyingine kwa kweli, na ili somo lililopita nilikuwa naomba wenye uwezo tuweze kuwa tunarejelea kwa sababu tulilinganisha na vitu vingi kweli kweli. Vingi sana. Lakini leo sasa tutaendelea na mistari kama hiyo hiyo, lakini tutasonga mbele zaidi na hii mistari tutaangalia sasa hasa haya matunda nini. Kwa sababu tuliona sana sana hoja tuliona muda mrefu karibu wote wiki iliyopita ilikuwa ni matokeo ya kutokuzaa matunda. Anasema mtu asiyezaa matunda atafanywa hivi. Yohana Mbatizaji anasema katika Mathayo 3:10 anasema angalia mti, shoka imeshawekwa kwenye penye mizizi ili kukata miti yote isiyozaa matunda. Kwa hiyo ilikuwa ni habari ya kutokuzaa matunda tuliona. Leo sasa tutumie muda huu kujifunza hasa hayo matunda ni yapi sasa. Ili kusudi tukishajua tuyazae basi. Kama tuna uwezo tuyazae. Wakati mwingine watu hatufanyi kitu kwa sababu hatukijui. Unajua unaweza ukaacha kufanya kitu wakati kwa sababu hukijui tu. Na inaeleweka kwa sababu kama hujawahi kusikia kitu, naomba watu wasianze kuongea. Kama hujui kitu utakifanyaje? Sasa tukishajua utakuta ni rahisi sasa pole pole. Kile kitu kilichokuwa kimekushinda zamani kwa sababu ulikuwa hukijui. Kwa mfano kama mtu hujawahi kufundishwa lugha ya Kiingereza, mtu akwambia niambie maneno mawili ya Kiingereza, utaona kazi ngumu sana. Lakini ukishafundishwa utaanza kutiririka tu maneno. Kwa hiyo hata maneno haya wakati mwingine yanashindikana kwa sababu watu hawajui kweli. Anasema nanyi mtajua kweli na ile kweli itawafanya huru. Kwa hiyo twende basi katika twende katika tumalizie ile hoja ya wiki iliyopita kabla ya kwenda kwenye hoja ya matunda moja kwa moja. Ile hoja ya kutokuzaa matunda ile. Kuna mistari kadhaa ilibaki. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 10. Wakorinto wa kwanza 10 tutaona hoja hiyo ya kuzaa matunda na ni mfano kimsingi sio mfano mzuri, mfano ambao sio mzuri sana, lakini si vibaya kujifunza kwa mifano ambayo hata sio mizuri kusudi tusifike huko. Jambo likishakuwa kwenye Biblia tujue ni zuri hata kama linataja vitu ambavyo havifurahishi sana. Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 10 ukisoma kuanzia mstari ule wa hata tukianza mstari wa kwanza unaona ni mambo mengi sana lakini twende. Anasema kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Mstari wa 5 nilikuwa nautafuta. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu sisi, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu masanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa kisha wakasimama wacheze. Wala tusifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Unaweza kuona kwamba hii sura hii ni ndefu, nitaishia hapa. Taswira yake ni ile ile, ni watu ambao Mungu aliwekeza. Akawanywesha mwamba, sehemu nyingine akawalisha chakula, akawalisha mana kutoka mbinguni. Akawaletea Musa, wakabatizwa kwa Musa. Akataja vitu vingi lakini akafika sehemu fulani anasema wengi wao Mungu akafanya nini? Hakupendezwa nao. Na mbele sikuwa nimemaliza, anasema akawaua kule jangwani. Na hawa walikuwa ni Wayahudi, watu muhimu kwake kimsingi. Hii tunaiona katika kitabu cha Hesabu na vitabu vyote vya Musa vile vitano. Kwa hiyo Paulo anarejelea anawaambia hawa watu Mungu ni kama alichukua shamba, na tuliona Jumapili kwenye Isaya anarudia hizo habari. Isaya 5 anasema nilikuwa na shamba la mizabibu. Hilo hilo anasema nikafanya kila kitu, nikafanya kila kitu lakini halikunisaidia chochote. Hivi kweli ukianzisha shamba lako vizuri, kanisa la Kristo likawa haliokoi watu, halipeleki injili. Watu wanavaa kama makahaba kama wa duniani. Likawa halifanyi chochote tofauti na dunia. Unadhani Kristo ataendelea kuwekeza pale? Hawezi, si ndio jamani?
Kristo ndicho anachosema na Paulo analirudia. Anasema Mungu ana kwani ngoja niulize swali. Ukienda kulima shamba, unaenda unakuta shamba limeandaliwa, unaanza unanunua nyika tu. Unanunua pori. Wakati mwingine unaweza kununua mpaka bonde sehemu la kutisha. Lakini linatakiwa sasa Mungu anatutaka atukute tukiwa wachafu, atukute tukiwa nyika, atukute tukiwa mabonde mabaya sio, alafu aanze kututengeneza, achimbe shinikizo, aweke mipaka, baadaye apande mbegu, alafu baadaye avune matunda masafi. Amina. Ndicho Mungu anachokitaka. Mungu hataki shamba lililoandaliwa. Kwa sababu Mungu sio mvivu. Mungu hataki kwenda katika kanisa. Kimsingi ni jukumu letu kuanza kutoka nyikani bila kanisa. Ni sehemu ni walevi, ni wazinifu, ni wachafu, ni watu wanaoabudu sanamu wachafu. Alafu tukaanza sasa kufanya kazi ya Mungu mpaka yakazaliwa matunda. Mungu akasema nimependezwa na hawa watu. Ndio maana ile neno. Lakini sasa ikitokea isiwe hivyo sasa ni kitu ambacho kinaweza kuiumiza, kumuumiza Mungu, na Mungu akachukua hatua nyingine mbaya. Amina. Mungu anaweza akachukua hatua nyingine mbaya. Kwa hiyo tunaona mtu ni sehemu nyingine, twende tuko kwenye Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10, twende mlango ule wa 11, twende mbele kidogo. Tusome mstari mfupi na bado ni mifano mizuri. Niulize, kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 hapa, Paulo ametoa mifano mizuri sana. Vitu watu waliofanya uchafu, wakaanguka, wakaharibika, Mungu akawakatilia mbali. Ulikuwa ni mfano mzuri sana. Sio mzuri sana, lakini Mungu anataka yasitupate. Na leo hii dunia ndivyo ilivyo ndugu zangu. Leo hii ndivyo makanisa yalivyo. Juzi kwa tunaangalia kanisa moja la mtu mmoja si anaitwa Jode, yuko huko Arusha. Anavaa mavazi, amejichubua kwanza. Kwa hiyo unaona usoni mweupe, alafu ukitaka kujua mtu aliyejichubua, hata akina mama waliojichubua. Nyie vijana mnaotaka kwenda kuoa, kama umezoea unatafuta rangi nyeupe, usiende moja kwa kufikiri kwamba rangi nyeupe ipo automatically au iko natural, hapana. Angalia sehemu kama za viwiko, vidole karibu na kucha pale na pembeni ya macho hapo. Utagundua rangi original inabaki pale pale nyeusi, Pepsi Mirinda inaitwa. Sawa. Kwa hiyo mwanaume anajiita mchungaji Pepsi Mirinda. Alafu wamekuja watu wanamwabudu, wanashika viatu vyake. Kuna mwingine alileta milioni 2 sijui na 100,000 na 10,000 na akaleta na kanisa wakaanza kuangushana pale. Hivyo hayo ndiyo matunda ya mashetani ndani ya nyumba ya Mungu. Ndani ya nyumba ya Mungu. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 11 mstari wa 30. Tulikuwa mlango wa 10, twende 11 na inabidi leo nisogee kidogo. Mweke muda unajua maneno ya Mungu ni mengi sana kinywani mwangu, niwaambie ukweli. Nisipo jidhibiti naweza nikajikuta nanena maneno hayo hayo nikabaki hapo hapo. Kwa sababu kuna maneno mengi sana nafanya kuyakata. Lakini lazima tusonge mbele. Kwa hiyo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 30 anasema hivi. Anasema hivi. Mstari wa 30 anasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Hapo kuna hoja nyingine kubwa sana nikifungua tunaweza tukabaki hapo kwa muda. Sasa ngoja nisiifungue sana. Naomba tujaribu kutulia kidogo. Anasema kuna watu kanisani, hili ni kanisa la Wakorintho. Tuliona wakati tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tulisoma milango ile 16 ile. Tuliona kwamba kanisa la Korinto lilikuwa ni kanisa kati ya makanisa yote ambayo Paulo aliyachunga au aliyahudumia, lilikuwa linasumbua sana ile kanisa. Na ndio sababu kaandikia injili nyingi kuliko wengine wote. Wakorintho wameandikiwa sura vitabu viwili. Ukiona mtu anakuletea mahojo mara mbili mbili ujue unasumbua. Kwa hiyo ilikuwa ni kanisa ambalo anasema miongoni mwa hao wa Korinto, hao watu wa kanisa lile, kulikuwa kuna watu wamelala, na alikuwa anamaanisha sio kwamba wamelala usingizi yani hawaamki, hapana, ni watu wamekufa. Anasema miongoni mwa hao watu kuna watu wengine ni wanaumwa, ni wadhaifu.
Leo hii ngoja niwaulizeni. Unaweza kuniambia kwamba watu wa kanisa wana nafuu katika miili yao, afya zao, kuumwa kwao na misiba inayowapata nina Mungu? Wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa ng'ombe wao alikuwa hazai nani mapooza. Wake zao walikuwa kina mama walikuwa wanajifungua bila hata nani moja, bila hata operation moja. Yaani vitu vyao vilikuwa vinaenda na mifugo yao wanasema na ndio sawa wakaongezeka kuliko taifa lile. Hao ndio watu wa Mungu hao. Lakini leo unataka kuniambia watu wa makanisa wana nafuu? Ndoa za Wakristo zina nafuu? Amina. Lakini Mungu anataka ziwe na nafuu. Watoto wa Kristo ni wema, ni wacha Mungu kulinganisha na watoto wa dunia? Hapana. Lakini ni jukumu letu kukaa mbele za Mungu. Anasema makosa yenu, madhambi yenu yamewafanya ni ufiche uso wenu kwenu, uso wangu kwenu. Sasa Paulo anawaambia ninyi wa Korinto, kwa sababu inaonekana sio wasafi, hamko vizuri, baadhi yenu yaani mnaumwa nyinyi. Leo hii Wakristo wanaumwa sana. Tulifanya utafiti tukaona kwamba ugonjwa wa ukimwi unatawala katika kanda za Wakristo, maeneo ya Wakristo, mikoa na kanda za Wakristo. Nani anaweza kabisha? Ni ndivyo ilivyo, si ndio? Huu mstari unatimia leo kwa uhalisia. Tulosoma sema wenu baadhi yenu, of course wote wanaumwa. Sisi tulioko hapa yamkini tuko wazima katika eneo hilo. Lakini ukimwi unakula Wakristo. Anasema nani anaweza kuniambia kwamba ile mikoa yenye Waislamu wengi imepigwa na ukimwi, Lindi na hali mbaya? Mikoa yenye hali mbaya ya Wakristo. Sasa hivi utamconvince vipi mtu ambaye unataka kumpa dini yako wakati wewe unakufa kwa ugonjwa wa uasherati? Ni vigumu kwa kweli katika hali ya kawaida. Anasema sasa haishi baadhi yenu mpaka wengine wamelala, maana wanakufa. Sasa hivi pia nimefanya uchunguzi wangu na nilikuwa naangalia pia taarifa za kitabibu wazi wazi. Mikoa, na nisha nisema hapa, mikoa ya Wakristo ndio inakufa pia sasa kwa kansa. Yale magonjwa ambayo yanatajwa katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 yale, uvimbe, kujikuna, ukimwi unakujikuna kwa kutosha. Anasema yale magonjwa ambayo mnaogopa Misri nitawaleteeni ninyi msiposimama vizuri na mimi. Ndugu zangu, ngoja niulize. Mungu akifanya hivyo atakuwa amekuwa Mungu mbaya kweli? Hapana. Kwa sababu Mungu anataka watu wacha Mungu. Mungu anataka akija kwetu atukute tuko wachafu, tukiwa nyika, kama ni shamba likiwa lina magugu, alafu atupalilie, apande mbegu njema, avune matunda mema. Anasema tena tutaona anasema na matunda yenu ya dumu. Hataki matunda ya msimu. Leo hii kuna Wakristo anaweza akawa Mkristo wa msimu akampenda Mungu wiki hii na ijayo na mwezi ufuata. Baada ya hapo anasema tutaona anasema nimewachagua duniani ili kusudi mzae matunda na sitaki mzae matunda tu. Matunda yenu ya dumu, yafike milele. Yaendelee. Kuna watu unakuta ni tajiri, hasa ule utajiri wa kukata ule, sio wa kunini unaitwa. Lugha nyingine ngumu. Si utajiri wa nini? Wa kufanya nini? Kuna lugha fulani inatumika. Lakini huu unaotokana na kupewa mazindiko, si ndio? Unakuta mtu anakuwa tajiri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu unaona haraka haraka ameshaanza kuna nini. Mwaka wa nne ni maskini wa kutupa kabisa. Hayo matunda yamedumu hayo? Sio hayo sio matunda. Mungu anasema mimi nataka matunda yangu yadumu hata milele. Mungu anasema Mungu ana uwezo wa kutupa utajiri. Wewe ngoja nikwambie namna ukitaka kuwa tajiri kwa Mungu. Fanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza, fanya kazi kwa bidii. Mungu hataki watu wavivu. Amina. Cha pili, mtumainie Mungu, muhusishe Mungu. Cha tatu, hakikisha kwamba hizo mali zako sio zinazotawala moyo wako. Mungu yuko kwanza, alafu mali kama Ibrahimu, mali zinafuata, lakini zipo. Cha nne, hakikisha kwamba hiyo mali yako haikutumikii wewe, inatumikia na wanadamu wengine, hasa katika kazi ya Mungu. Utakuwa tajiri mkubwa tu. Hey. Lakini sasa nenda kwenye hayo makanisa, unakuta mali zenyewe anasema kwanza sehemu nyingine anasema mali zinazopatikana kwa haraka haraka Zitapungua, lakini zile zinakuja pole pole kwa bidii, kwa jasho. Kwa hiyo Mungu hajaficha kweli yake, iko wazi kabisa. Iko wazi kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu unaweza kusema sasa mbona kama sijaelewa. Tuko katika habari za matunda. Matunda ni afya nzuri. Matunda ni mafanikio ya kimwili, chakula tukashiba, mahitaji ya mwili wetu. Matunda, yani hayo ni matunda ambayo tunavuna kutoka kwa Mungu baada ya kuwa tumemzalia matunda ya kazi yake. Kwani mtu akifanya kazi halipi mshahara? Wewe unadhani Mungu anaweza akakufanyisha kazi bila kukupa mshahara? Utoke hapa umpelekee injili watu waokolewe, uhubiri neno lake, uishi maisha masafi, ufanye nini, akuache hivi watakuwa Mungu dhalimu eti. Kwa hiyo wakati unampa Mungu matunda ya kwake na yeye anakulipa. Anasema hakuna tendo jema utakalo. Anasema hakuna mtu ambaye mtu atakayempa mtu hata kikombe kimoja cha maji ya baridi, kitu ambacho usingedhani kwamba ni kitu cha maana. Anasema hicho nacho nitakilipa tena maradufu. Sehemu nyingine anasema mara 100. Lakini sehemu nyingine anasema nijaribuni muone. Kama Mungu anataka tumjaribu. Mungu nimekufanyia hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Hebu nionyeshe majibu yako na wewe. Mungu anasema hiyo hayo majaribu nayataka. Mungu anapenda majaribu ya namna hiyo. Mungu hataki kuona mtu amekaa hivi. Anataka mumchallenge. Anasema Hassan, anasema njoni tusemezane mniambie Bwana Mungu hiki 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 na hiki. Mimi nimesimama. Ezekia katika mlango wa 37 mpaka 39 kitabu cha Isaya. Wakati tunasoma kile kitabu kirefu sana mnakumbuka. Tukisoma hichi kitabu muda mrefu sana. Miaka sura 66. Mlango wa 37 mpaka 40 pale 39. Ezekia alienda akafanya kazi kubwa sana. Akaenda akasafisha lile kanisa lilikuwa limeshafungwa akalifungua hekalu la Yerusalemu, wakafanya Pasaka. Wakati huo ndio maelekezo ya Agano la Kale, wakafanya vitu vikubwa sana. Baadaye Hezekia akatulia, akashambuliwa, Mungu akamletea msaada na nini, akamtuma nabii Isaya alikuwa na huduma wakati huo, na akina nabii Amos walikuwepo na nini. Wakina Rabshaka wakaja wakataka kumpindua na akashinda vyote, baadaye akaugua. Akawa kidogo ameanza kuzembea zembea. Biblia inasema mtu aliyesimama angalia asianguke. Akawa alikuwa amesimama lakini kama akataka kuanza kuanguka kidogo. Mungu akasema sasa jiandae unaenda kufa sasa. Hata hivyo muda umefika, umeshazeeka bwana. Hezekia akasema bado nahitaji maisha mzee. Mungu akasema pana, lazima ufe. Muda umefika. Hezekia akasema Mungu unakumbuka nilifanya hiki hiki hiki. Akampangia vitu kama vitano alivyofanya. Mungu akasema nimekumbuka na kuongezea maisha. Mungu hawezi akakuondoa duniani kama unafanya kazi yake. Haki ya nani? Hebu niulize wale wanaoangaliaga mipira. Huwa kuna kuungana na mimi zamani nilikuwa naangalia mpira na mwaka kama wanne hivi sijaangalia. Nafikiri niliangalia World Cup ya mwisho mwaka ya 2000 ya Brazil. Ndio nafikiri mpira wangu wa mwisho. Baada ya hapo nimeachana na mashetani yale. Nisamee. Kuna coach, kuna refa anakuwa no sio kuna kocha. Refa ni yule wa katikati. Na lazima ni wako huko pembeni. Wewe tuseme vijana nafikiri watakuwa wanafurahia hapa eh. Hapa tuko kwenye injili yenu eh. Amina. Na kina mama hapo ndo tumewafumba vibaya mno. Japo wako wengine siku hizi wanapenda. Sasa yule kocha anakuwa yuko pembeni wa timu moja wapo. Anakuwa anaangalia wachezaji wake wale 11. Akikuona unazembea zembea anakuacha mle. Kuna kitu kinaitwa substitution. Anakusubstitute, anakuondoa. Anasema mti usiozaa, tunda lisilozaa hata uwanjani linanyofolewa. Sasa Mkristo anataka vitu vyote vifanyike kule duniani, kisichozaa kiondolewe, lakini kwa Mungu akisikia hilo neno anaona hii injili mbaya. Hapana, tutakuwa tunamuonea Mungu. Kama inafanyika na makocha, kocha akiona mchezaji anapaya paya anamnyofua mara moja. Hata mwingine unaweza kukuta wawili watatu au akakuta kuna wachezaji wawili hawapati ni vizuri. Hawashikani, yani hawaunganishi timu, haichezeshi timu. Anawanyofua wote wawili kwa wakati, anaingiza wengine wawili ambao wanacheza pamoja. Amina. Injili ya mpira nzuri sana. Okay. Kwa hiyo hivyo vitu vipo navyo. Kwa hiyo Mungu anaangalia matunda yake. Matunda unaweza kusema sasa mimi nizae matunda gani? Wewe kama ni mama, kitu cha kwanza hakikisha matunda aliyokupa unayalea katika kichwa na utakatifu watoto wako. Anzia hapo. Wewe kama ni baba vile vile, usianze kwenda kuzaa matunda nje kabla hujazaa matunda nyumbani kwako. Pili, wewe mwenyewe unywe, yani mti kabla haujazaa matunda lazima wenyewe ushibe. Shiba injili, njoo kanisani jifunze, ujue kweli.
Halafu polepole wala hutajua ni saa ngapi unaanza kuzaa matunda. Ukiona unaanza kusema nikazae matunda wapi, ujue we mwenyewe ule mti bado mdhaifu. Mti kwa mfano ukichukua mgomba ukaupanda, ukaunywesha ufanya nini? Utashtukia tu tayari umebeba ndizi. Muda wako utafika tu utabeba ndizi kwa sababu umeshiba. Wewe shiba, ukisha shiba kweli ya Mungu, utajikuta matunda unayozaa yatakuja ghafla, utajua yametokea. Utazaa tu matunda. Kwa hiyo tulikuwa tuende katika kitabu cha tutoe mfano, okay. Sihitaji kwenda huko kwa ajili ya muda, lakini ukisoma katika kitabu cha tusome kutoka katika kitabu cha Kutoka, ni maneno ya Mungu ukisema uyaruke wakati mwingine unajisikia kama deni moyoni. Toka 22 mstari ule wa 24 Biblia inasema, Toka 22:24 anasema, na hasira yangu itawaka moto nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. Huu mstari kidogo ni mstari mkali, lakini huko kwenye Biblia ukishakuwemo tulishawahi kujibu swali kwa nini wanaume wanakufa kabla ya wakati. Haya, hebu tuulize, katika hali ya kawaida ukiwa na familia ya mume na mke na watoto, inategemewa ni nani atawahi kuondoka kabla ya wengine katika hao watatu? Katika hali ya kawaida, katika fikra za wanadamu ni baba, si ndio? Ndivyo inavyotegemewa. Na ndivyo inavyokuwa kwa sehemu kubwa, sio muda wote. Tuligundua kwamba tulithibitisha kwa maandiko wakati tunasoma kitabu cha Mwanzo, tuliposoma habari za Ibrahimu alipoendelea kuishi baada ya Sara. Sara alikufa mlango wa 23, Ibrahimu akakaa zaidi mpaka azaa watoto baada ya Sara. Tukaona kwamba kufa kwa wanaume kabla ya wakati kunatokana na wanaume kuterekeza nafasi yao. Na tulithibitisha kwa maandiko sehemu kubwa. Na hapa tunaona huu mstari anasema hivi, mstari ule wa 24 anasema, okay, unaweza kusema sasa hili neno linaudhi. Ndivyo lilivyo. Hatuwezi kuacha kulisema kama liko hivyo. Mstari wa 24 anasema, na hasira yangu itawaka moto nami nitawaua ninyi kwa upanga. Hao watu wanakufa kabla ya wakati, ndio sio? Na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu watakuwa mayatima. Kwani hajasema kinyume chake? Anasema nami nitaua watoto wenu mbaki hivi hivi. Hapana. Nami nitawanyang'anya wake wafe nyinyi mbaki mkiwa mnahangaika peke yenu. Hapana, anasema nitawaondoa ninyi, wake watabaki wajane. Ndicho tunachokiona leo mjini. Tukitaka tusiingie katika hali hii, basi tusimuudhi Mungu ili kusudi hasira yake isiwake. Injili ni sio rahisi sana, na naomba niwajibie. Nitaka kuuliza swali lakini ngoja nijibu. Ni rahisi sana, sio rahisi, si ndio? Ni sio rahisi, si ndio? Sio injili rahisi, ndio sio? Sio injili rahisi. Lakini je, ni injili ya uongo? Ndio kweli. Lazima tuiseme ukweli kama ulivyo. Na ukisema ukweli unapona. Ukweli unaponya, uongo unaua. Sijui watu waliowahi kuishi katika uongo wakafanikiwa katika njia zao. Lakini watu wa ukweli wanapona. Kweli unaponya. Na ukweli mara nyingi ukweli sio mtamu. Kuna kamethali kwa Kiswahili kanasema ukweli ni mchungu. Ukweli kimsingi huwa ni mchungu. Leo hii watu hawataki kwenda kanisani kusikia kweli, ndio sababu hawataki kusikia injili yoyote ile yenye kachachu fulani. Anataka injili ya Mungu anaenda kuwabariki wewe, msimama wote. Watu wanaotaka kuendesha magari waanze kuendesha sasa hivi. Hebu wewe kama unataka gari kubwa endesha ukiwa mbali mbali. Kama unataka gari kadogo kadogo hujui kuendesha vizuri lakini unakataka kagari kama kabajaji, weka hivi, endesha hivi karibu karibu. Mnaanza kudanganyana. Alafu watu wanatoka wanasema Bwana ameshuka, Bwana ameshuka. Ni uongo. Ni uongo mbaya. Tena wa ana kwa ana, wa macho kwa macho. Nimeshaeleza hilo gari ukitaka utalipataje. Hey, Mungu hajawahi kupungukiwa mali na utajiri wake, ni mali za Bwana. Lakini kitu cha kwanza Mungu kabisa fanya vyote vyote, lakini Mungu hataki mali zako zikutumikie peke yako. Sio mapenzi ya Mungu. Hawezi kukupa mali yoyote ile ikiwa ni mtu wa namna hiyo kwanza.
Bila kujalisha umezipata katika njia nzuri au mbaya vyote vile. Hilo eneo tu peke yake Mungu hawezi. Hawezi akakuruhusu pia ukawa na hizo mali kwa mapenzi yako kama mali zako ziko juu yake. Leo hii watu wenye mali zao ziko zinatawala chochote, zinatawala mpaka watoto wao na familia zao. Mali zake ndicho cha msingi. Na hizo ndizo wanazoenda kuombewa baraka na nini makanisani. Huyo ni Mungu gani ambaye anatoa watu baraka hazipo? Okay, tunaweza kuhubiri sana maeneo haya. Wewe tusonge mbele. Twende katika turudi katika kitabu cha tuko kwenye Injili ya Yohana mlango wa 15. Tusome mstari ule wa tusome Yohana 15. Tuende mbele kidogo. Tusome mstari ule wa 16. Huu mstari tutaukuta huko wiki tutaona leo lakini tuusome. Anasema si ninyi mlionichagua bali mimi nimewachagua ninyi nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sehemu nyingine anasema yakadumu ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Unaona kwamba kuna muunganikano. Mungu kwanza anatukumbusha anasema leo hii watu wanakuambia Bwana nimekutafuta sana mimi. Anasema hapana mimi ndio niliowachagua. Huko sijataka kwenda. Tuje kwenye matunda. Anasema baada ya kuwachagua nakuja kuona maana ya kuchagua. Kuchagua mara nyingi kuna maana mbili. Nyingi lakini kwenye wokovu Mungu hajachagua mtu yote. Kila mtu anachagua mwenyewe wokovu au aupate asiupate. Lakini inapokuja kwenye utumishi wa Bwana, kwa mfano Kristo alikuwa na watu wengi kama anasema alipanda mlimani asubuhi akaja akawachagua 11. Hakuchagua wote. Na anakuchagua kwani mtu kwa mfano watoto wanaochaguliwa kwenda form 1 kwa mfano watoto walikuwa 100 ukakuta wamechaguliwa watoto 12 tu 88 wamebaki. Hawaendi form 1 inaweza katokea ndio ipo sio haipo. Je, wanachagua kwa vile tu ya upendeleo au wanachagua kuna kigezo kilichotumika kupata wale 12 88 wakabaki? Si kuna vigezo? Vigezo ni nini? Ni ubora wao, utendaji wao. Mungu anatuchagua kulingana na ubora wetu. Anakuchagua anasema okay wewe nakuona uko tayari na kutuma kwa chunge kanisa. Wewe nakuona uko ni mama mwema na kuchagua ukawe mama mwenye kulea watoto na uzao mtakatifu. Humo nitajitwalia wachungaji, nitajitwalia waimbaji, nitajitwalia watumishi. Wewe na kutuma ukawe mwinjilisti. Wewe anaangalia maksi ulizopata. Hii haya mambo ya maksi hayako mashuleni kule, yako kwa Mungu pia. Sasa anasema nimewachagua ninyi mwende mkazae matunda lakini anasema nataka matunda yenu yafanye nini? Yadumu. Sitaki watu wakuja kwangu. Wakati tunaanzisha hii kanisa hapa, kuna kanisa jingine lilianza sambamba na sisi pale juu unakumbuka? Pale barabarani ilikuwa lina makaratasi meupe. Likaenda wakapiga piga walinunua vitu vingi wakapiga ngoma sasa hivi kuna pana miiba. Inafaa nafikiri waliviuza baadaye. Sawa. Hayo sio matunda mazuri. Anasema matunda ya dumu mwaka wa kwanza, wa 4, wa 10, wa 50 mpaka mwisho wa dahari. Anasema nimewatuma nendeni, anasema nami niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Mungu hataki vitu vya barabarani au njiani. Mungu hataki Ukristo unao wa msimu. Huo ni Ukristo mbaya sana. Unajua vitu vya msimu ni nini? Ni magugu. Magugu ndio unakuta msimu wa mvua yamechipua, baadaye yanafutika. Kwa hiyo naomba maneno kama haya naomba nirudi nyuma kidogo wakati mwingine. Yasikukatisha tamaa. Hapana. Sio maneno ya kukatisha tamaa. Maneno ya kukatisha tamaa ni yale mtu anayekuja na kudanganya danganya, anakuambia vitu vizuri vya uongo uongo, hapana. Haya yanatupa matumaini kwamba tuko kwenye njia moja ya kwenda pazuri, inaweza katuhitaji kujibeba na wakati mwingine kutumia nguvu na bidii, kujibidiisha, lakini tuko katika kweli. Na tushasema Mungu haangalii sana utakatifu wetu. Hivi kwa mfano kama watu wote wangekuwa watakatifu, Kristo angekuja kufanya nini? Alikuja kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kujisafisha. Na kai. Kwa hiyo anasema mimi nimekuja kwa ajili ya vipofu ili kusudi watu wakiwa vipofu, tuliona katika Yohana mlango wa 10 wa 9. Anasema nimekuja kuwapishanisha watu. Wale walio vipofu Waone. Wale wachafu watakaswe. Na hawa wanaojidhani wanaona tuko tunamtumainia Mungu, hawataki neno la Mungu. Anasema wawe vipofu. Anataka kutupishanisha. Anasema basi matunda yenu yadumu. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na matunda yanayo dumu. Anasema mwende. Mstari wa 16 ngoja niangalie tena. Anasema nimewachagua ninyi nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Kwenda. Unajua kwenda ni kufanya nini? Kutoka hapo ulipo. Hiyo unajua hata kwenda kanisani ni kwenda. Unatoka unaacha vitu vyako. Wakati mwingine kuna mazingira ya nyumbani yanakuwa yanavutia zaidi kuliko hata ya kanisani. Kuna kupeleka injili. Kaenda kapeleka injili. Mwende. Yesu hajasema kwamba nataka mkae hapa mnizalie matunda. Anasema hapana, nendeni huko mkanizalie matunda. Ndicho alichosema mwende, kuna kwenda. Ndio sababu anasema tazama ilivyo ukisoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 13 wa 17 18 pale. Anasema tazama ilivyo mizuri miguu yao waihubirio injili. Miguu si inatumika kwenda. Kazi ya miguu ni kwenda. Mungu anataka twende vile vile. Kwa hiyo jamani tutakapoona tuweke ratiba ya namna ya kupeleka injili, ujue kwamba tunia ni maagizo. Wakati mwingine maagizo ya Kristo sio marahisi sana. Ni magumu kidogo, lakini ni mazuri. Mwende. Anaendelea anasema katika kitabu cha twende tutoke maeneo haya, twende katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 6 na tutaenda haraka hapa sitafafanua sana. Yohana tushawahi kuisoma kwa mlango wa 6 tushausoma kwa hiyo sitafafanua. Mstari wa 70 anasema hivi, akasema akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara? Yohana 6:70. Anasema je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Anataka kuonyesha kwamba mimi nimewachagua ninyi. Alikuwa anamaanisha kwamba alichagua thenashara. Thenashara ni wale 12. Anasema katika wale niliowachagua mmoja wao ni shetani, Yuda Iskariot. Alichotaka kumaanisha ni kwamba huu mstari naomba kidogo nieleweke hapa. Hii mstari tunaichunguza kuondoa unajua kuna dini ya watu fulani, sijui kama mshawahi kusikia, ipo makanisani lakini watu hawaijui. Ni imani fulani. Inaitwa Calvinism. Ilitokana mtu wakati wa kina Martin Luther wale. Walioanzisha wa Protestant wale. Walikuja watu walikuwa wanaitwa kina John Calvin. Walikuja na mafundisho yapo makanisani mpaka watu hawajui tu, yamejichanganya humo. Kwamba mtu ili kusudi uende mbinguni mpaka uchaguliwe na Mungu. Na mlishasikia hiyo habari. Kwa hiyo kama hajakuchagua basi huende. Akikuchagua unaenda. Sasa huu mstari anasema mimi nimewachagua ninyi sio hamjanichagua, haumaanishi kuchagua kwenda mbinguni. Alikuwa anamaanisha kuchagua kutumika. Alichagua 12 akawatuma waende kuhubiri injili, sehemu nyingine alikuwa anaenda wawili wawili, sehemu nyingine akaongeza 70. Anasema hiyo kazi mimi ndio nimeyachagua. Kwa hiyo mimi nikisha wachagua mimi, hebu naomba muenende sambamba na maelekezo yangu. Ni sana mkuu labda rais achague mkuu wa mkoa, au lazima ufanye kazi sawa sawa na kwa sababu si ndo amekuchagua bwana. Lazima ufanye sawa sawa na alicho kutuma. Sio kwamba ufike pale sasa uanze kufanya. Leo hii Wakristo wana Mungu ametuchagua tuje makanisani kwake. Wanataka kufanya sawa sawa na mapenzi yao. Mungu anasema hapana, mimi kwa sababu ndo nimewachagua, fanyeni sawa sawa na nilivyosema. Hiyo hoja sisi tunaipata vizuri. Tuliosinzia tumeelewa kidogo au tulikuwa bado tumesinzia? Niko hapa naona wote. Sina miwani vizuri. Wanasikia. Oh, kwa hiyo anasema ametuchagua. Kwa hiyo hana maana ya kutuchagua kwenda mbinguni. Kwa hiyo hiyo somo makanisa ya Kiafrika hilo tatizo sio kubwa sana. Ukienda mataifa ya nje Ulaya huko Marekani kuna watu hawataki kufanya chochote, wanasema ni Mungu anayechagua. Kwa hiyo hata nichague, nifanye, nisifanye, kama sikupangiwa basi bwana. Ndio hivyo. Nimepangiwa moto tu. Ndio ni fundisho la Calvinism la John Calvin limejichanganya kwenye baadhi ya makanisa, sio tatizo kubwa, lakini kwa sisi tulioko hapa huwezi kujua tatizo litakuja lini, wala tulisema ili kusudi usikubali. Kumchagua Mungu anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila muaminie. Yaani maana yake ni mtu aliyeamua kuamini. Kwa hiyo unaona ni chaguzi la mtu na sehemu nyingi nyingine. Kuokoka ni uchaguzi wa mtu. Kazi Mungu kitu mtu Mungu anachokifanya Anakuandalia mazingira, anakutafutia mhubiri, anakutafutia kanisa, anakutafutia mazingira fulani, lakini ni kama kuchagua kunywa maji, ni kama umchukue mnyama unamwekea mazingira tu, unamwekea maji, unamwekea nini, lakini kile kitendo cha kuyanywa anasema je, wokovu sehemu nyingine unalinganishwa na kunywa maji? Anasema mwenye kiu achukue maji afanye nini? Anywe. Hivi mtu anaweza kukunywesha kabisa na maji ukanywa kweli? Si unachagua mwenyewe. Kazi anayofanya ni kuwekea maji pale. Na huku tunaona Mungu amechukua wokovu akauweka, anasema ameweka machoni pa mataifa wote. Wote, hata Wahindi walioamua kuishi kuabudu ng'ombe. Wokovu wa Kristo ulianzia kwenye karne ya 12, miaka kama 800 iliyopita. Mashariki ya dunia hii, kule nchi za Mongolia, nchi za Laos huko, nchi nyingi nyingi hizo za mashariki ya mbali mpaka Japan na Korea. Kulikuwa kuna watu wanaitwa akina Genghis Khan. Kulikuwa kuna Ukristo mkubwa, baadaye wakaukataa, wakapokea unini ule? Budha na Uhindu. Wakakataa. Kwa hiyo ilikuwa ni uchaguzi, lakini neno lilifika kule. Tunaona hata katika kitabu cha Daniel anasema mfalme Nebukadnezar alikuwa anatawala kutokea Afrika, Ethiopia mpaka India. Biblia nenda kasome katika kitabu cha nini? Cha Daniel. Kwa hiyo Mungu injili yake na wakati huo ndo dunia ilikuwa inaishia huko. Marekani, Brazil, Mashariki, Kaskazini, Amerika Kusini hazikuwepo. Zilikuwa ni mabara lakini alikuwa hana watu, alikuwa hajakaliwa na watu. Kwa hiyo Mungu ametoa wokovu, sasa kazi yetu ni kuchukua kile kikombe na kukinywa. Basi. Kunywa ni kazi ya mtu mwenyewe. Kunywa ni kazi ya mtu mwenyewe. Soma kutoka katika kitabu cha Luka mlango muda umeenda kweli kweli na nimeshindwa kusogea sana. Mlango wa 15 nilifikiri nitahubiri ndani ya wiki moja. Baadaye nikasema wiki mbili, sasa inaonekana hata wiki tatu hazitatosha. Lazima tujue kweli. Anasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 6:13 anasema hivi. Luka 6:13 anasema hivi. Luka 6:13 anasema hivi. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Unaona kwamba kule kuchagua ilikuwa ni kutuma tu mitume, lakini sio kuchagua kwa maana ya kuchagua nani aokoke nani asiokoka. Hili sio habari ya wokovu. Hii ni kazi ya utumishi tu. Na hoja yake ndio hiyo kwamba anawaambia kwa sababu nimewachagua mimi, basi naomba mfanye sawa na nilichowatuma mimi. Sio mnafika hapa aliyewachagua ni mimi lakini mnataka kufanya mnavyotaka. Hapana. Mfanye, nimewatuma mzae matunda na matunda ninayotaka yako hivi. Tunaendelea kutoka katika kitabu cha Hebu sasa tuangalie, tumalizie sehemu ya leo ya mahubiri ya leo kwa kuangalia matunda hasa ni nini. Matunda hasa ni nini? Kwa sababu muda wote anatutaka matunda na anatoa kama kaadhabu sio kadogo ka watu ambao hawataki kumzalia matunda. Tunaona kama Mungu hapendezwi na kutokuzaa matunda. Yes, ndio sio? Sasa ni matunda yapi hasa? Ni matunda yapi? Leo hii ukimuuliza mtu usema matunda ni nini kwa Mungu, kimsingi hajui. Na mara nyingi wanaenda katika kitabu cha Galatia, twende kitu ambacho sio matunda ya Mungu, sio matunda ya Mkristo. Twende tukasome kitabu cha Galatia mlango wa 5 mstari wa 22 anasema hivi, Galatia 5:22. Anasema hivi. Galatia 5:22 anasema hivi. Galatia 5:22 mstari anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, pole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haya ni maneno ukisoma katika ukiuliza Wakristo matunda ni nini? Kwao matunda ndo haya. Haya, unajua sehemu nyingine Yesu alisema asomaye na afanye nini? Afahamu. Sehemu nyingine asomaye na aelewe. Kusoma Biblia usielewe alafu kataka kutumia tu ulivyovisoma kwa jinsi ulivyodhani wewe, Mungu anasema hicho sio kitu kizuri. Anasema mimi nataka asomaye na Aelewe, afahamu. Sasa hebu tusome tuelewe kidogo. Anasema lakini tunda la Roho. Huyo anayezaa ni Mkristo ni Roho. Roho ndo anatunda matunda ya Roho katika maisha yako na mimi ni haya. Sisi tuna matunda yetu. Kwa sababu Mungu naye sio kusema kwamba hana matunda yake. Huyu ni Roho wa Mungu, ana matunda yake. Mungu matunda yake ni haki ya dunia hii. Ni uumbaji. Ni mtu, kwa mfano mtu ukiwa hapa duniani, mtu akakuonea sana, kuna watu wanaonea watu duniani. Mungu ni hakimu. Anahukumu. Hiyo ni kazi ya Mungu, sio kwako. Tunaweza kumsaidia Mungu kidogo, lakini hayo ni matunda ya Roho. Ni matunda ya kazi ya Mungu. Kwamba huwezi kuonewa na mwanadamu hata kama huna nguvu, kwa sababu kuna aliye mkuu mwenye haki zaidi anaangalia. Biblia inasema Mungu halali wala hasinzii. Hayo ni matunda ya Roho. Roho ana matunda yake. Matunda ya Roho ni upendo. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu atatembea, ataishi katikati yetu. Biblia inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miongoni mwa vitu vitakavyozaliwa ni upendo. Hayo ni Roho anazalisha ndani yako. Lakini anasema mimi nimeweka nene mkazae matunda. Angesema niye mtulie, mimi nishamtuma Roho wangu akazae matunda. Pana, kuna matunda ya Roho yapo tofauti. Matunda ya kwako na. Hebu niulize. Mwembe unazaa nini? Maembe, si ndio? Mahindi anazaa nini? Mahindi, si ndio? Mkristo huzaa Mkristo. Tunda la Mkristo. Kwa mfano kama Kristo angeacha, aliondoka kwanza aliishia Israeli, hakwenda nje ya mipaka ile. Alisema mimi nimetoka kwa nyumba ya Israeli. Lakini baadaye akasema mimi sasa nikishaondoka nitawatuma kwanza mrudi humu humu Yerusalemu, mtatoka mwende Uyahudi, nchi za jirani jirani pale, alafu mtaenda na Samaria na nchi za mbali mpaka mwisho wa nchi. Anasema sasa huko nako nimewatuma. Amina. Kwa hiyo kama Kristo matunda aliyoacha ya upendo katikati ya wanadamu wa kule yasingeenea akaenda kwa yakazaa mataifa mengi kwa mataifa mengine, leo hii bado tungekuwa kwenye giza. Kwa hiyo Mungu anasema ninataka kama nimeacha Wakristo 500, nataka baada ya miaka miwili mitatu nikute 1000 wamezaa. Na tunda la mwanadamu ni mwanadamu mwenzake. Sasa wanadamu ni watu wa ajabu sana. Na sisi na mimi mwenyewe nikiwepo. Ukimuuliza mtu anamzaa nani? Anamzaa mtu. Hazai mbwa, hazai kuku, hazai kingine. Nasikia kuna watu, juzi nasikia kuna mwanamke alizaa kuku kule Kigoma. Kumbe ulikuwa ni uchawi tu. Lakini mwanadamu anazaa mwanadamu. Kama mwanadamu anazaa mwanadamu mwingine, japo ni mdogo baadaye anakuwa mkubwa. Vile vile mtu aliyeokolewa huzaa mtu aliyeokolewa. Ndio maana ya matunda. Na ni furaha ya Mungu kubwa sana kabisa kuona dunia ina Wakristo wachache alafu baadaye wanaongezeka. Ikiwezekana wote anasema Bwana wakujue wewe Mungu ulio wa kweli. Yesu aliomba hayo maombi kwenye mlango wa 17. Anasema ninawatuma lakini ninaomba wakujue Mungu wa kweli. Yaani furaha ya Mungu ni watu wote wamjue. Lakini sivyo kwa sababu matunda hayapo na tutathibitisha kwa maandiko. Kwa hiyo matunda yale unayosikia matunda ya nini? Ni matunda ya Roho, sio ya Mkristo. Ni matunda ya Roho katika maisha ya Mkristo, lakini Mkristo ana matunda yake. Ngoja nitoe mfano, ni sawa na mtu uende uwe na bustani labda ya nyanya. Au ya nyanya. Wewe kuna vitu unawekeza kwenye ile nyanya, ndio sio? Utaweka mbolea, utamwagilia maji, utatifulia, utafanya kazi zote nzuri, utaweka dawa, utapiga dawa tena za aina nyingi nyingi na mbolea za aina nyingi nyingi, alafu utakachokipata utapata mche uliostawi. Ndio sio? Lakini lengo lako unataka ule mche ukuzalie kitu fulani ambacho wewe huwezi kukizaa, ndio sio? Unataka ule mche uzae nyanya. Wewe utazalisha mche mkubwa wenye majani mazuri ulio hiyo ndo kazi ya maana hiyo ndo kazi ya Roho katika maisha yako. Roho anakuzalisha upendo ndani yako, anazalisha furaha. Hakuna kitu kibaya kama kuishi bila furaha. Na furaha yetu haitakiwi kutegemea tuna nini mifukoni. Furaha yetu haitakiwi kutegemea Huna watu hawajakwambia maneno mabaya mabaya. Watu watakwambia maneno mabaya mengi tu. Na kuhakikishia ukitembea na Kristo kwa umbali mrefu tu au mfupi kiasi, utafika sehemu fulani furaha yako haitategemea wanadamu. Na nikuhakikishia ukisubiri furaha yako itegemee mambo fulani ya wanadamu, hutakaa upate furaha milele. Unaona kweli? Ukisubiri furaha yako itoke yamkini kwa jirani zako, kwa ndugu zako, hata kwa mume wako, kwa mkeo, usitegemee kwamba utapata furaha ya kutosha. Kwa sababu mioyo ya binadamu sio mizuri sana kimsingi. Nani anadhani kwamba mioyo ya binadamu ni mizuri sana? Hapana. Lakini Mungu anasema mimi nitazalisha furaha katika maisha yako. Lakini furaha yako sio furaha ya Mungu. Kwa mfano Mungu Kristo angeacha ngoja niangalie muda. Kristo angeacha wa Kristo labda katika taifa la Israeli wenye furaha, upendo, amani na nini. Unadhani ilikuwa inatosha wakati dunia haijafikiwa? Kwa hiyo matunda ya furaha ndani ya hawa alioacha Kristo yalikuwa ni matunda ya Roho, lakini Mungu anasema hawa sasa wenye mbegu nzuri waende sasa wakazae dunia nzima. Kwa hiyo matunda ya Mkristo ni Mkristo. Matunda ya mwanadamu ni mtoto mwanadamu mwingine. Matunda ya embe ni embe, ya mwembe ni embe. Matunda ya Roho ni kazi za Mungu ambazo ni utakatifu na wema na haki na furaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuende tukathibitisha maandiko na mambo muhimu sana tusome kutoka katika kitabu cha Mithali. Twende Mithali Agano la Kale. Mithali mlango ule wa 11:30 anasema hivi. Mithali 11:30 anasema. Kama ukifungua Biblia yako katikati kuna Zaburi, ukienda kulia kidogo tu kwa Zaburi katikati ya Biblia utakuta kwenye Mithali. Mithali mlango wa 11:30 Biblia inasema anasema mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima na wenye hekima huvuta roho za watu. Sio kama unaona kama kuna mazao, kuna matunda. Mazao sio matunda. Anasema ni mti wa uzima. Lakini anaufafanua zaidi, anasema katika hiyo habari hiyo, anasema hao wenye hekima, wenye mti wa uzima, maana hekima ya Mungu ndio inayookoa, ndio neno la Mungu. Anasema huvuta roho za watu. Yaani lazima maana hawa watu ni roho ndio inayookoka by the way. Mili haiokoki. Mili ya Mkristo haiokoki. Miili ya Mkristo itaendelea kutenda dhambi. Ndio sababu leo nimetenda dhambi. Kinaweza naijua, yamkini sijui lakini nimetenda dhambi najua. Miili haiokoki. Kwa hiyo unaona kwamba mazao tunda linalotokana na mwenye haki. Mwenye haki ni mtu ambaye anasema mwenye haki ni mtu ambaye ameamini Kristo. Anasema ni kuvuta roho za watu. Unaona kwamba ni tunda hilo. Ni kuokoa watu, ni kuwapa watu injili. Unaona sasa maana yake ni nini? Kwamba kula ushibe neno. Kisha wakati utafika hakisha unampa mtu mwingine au mkaribishe kanisani, akifika hapa tutampa injili hapa. Au tuambie bana kuna mtu sijajua namna ya kumpa injili na anaokokaje, alafu twende tutafanya. Wako wengi kweli hapa kuna jeshi liko tayari. Kwa hiyo unaona kwamba matunda ni kuvuta roho za watu. Tumeona ni maneno ambayo yako katika mstari mmoja yenye kumaanisha kitu kimoja. Hem tumalizie hizi hoja. Anasema katika kitabu cha tusome twende sehemu maarufu sana tunajua. Twende kwenye Mathayo haraka haraka. Mimi naona sina muda wa kutosha, kwa hiyo kidogo nakosa utulivu. Kwa sababu na mistari mingi muda sina. Nakosa utulivu na sitaki hoja zote hizi zikae muda, lazima tuzimalize. Anasema katika Mathayo mlango ule wa 4 mstari ule wa Mathayo 4 mstari ule wa 18 na 19 anasema hivi. Mathayo 4:18 na 19 anasema hivi. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mtu ukisema kwamba mtu anapovua samaki ni matunda ya kazi yake, utakuwa umetafsiri vibaya neno. Kuvua samaki ni aina fulani ya matunda. Unaleta mambo, yani unazalisha kitu fulani. Tunaona kwamba taswira hiyo hiyo akina Petro Mungu anasema mimi nawataka. Mlikuwa mnavua samaki wa kawaida, sasa nataka mkavue watu. Kwa hiyo ni matunda ya kina Petro katika Kristo, katika kuwavua watu kutoka kwenye bahari ya duniani na kuwaleta katika nuru ya Kristo. Kwa hiyo nimetoka katika matunda ya mti, lakini nimekuja katika ni kama uwezo kusema kwamba maziwa ya ng'ombe sio matunda ya ng'ombe. Ni matunda ya ng'ombe ndio sio? Kazi ya kuvua ni matunda ya kazi ya baharini au ziwani au mtoni. Kwa hiyo matunda sio lazima tu peke yake. Wakati mwingine Mungu anatoka katika matunda ya mti moja kwa moja anakuja katika matunda ya vitu tunavyozalisha. Kwa hiyo tunaona kwamba taswira Mungu hakuwaita kina Petro anasema nifuateni mtakuwa na amani na furaha, hapana. Anawaambia kazi yangu ni nataka niwatoe huko mliko kunafanya, mwende mkaache kuvua samaki wa kawaida mkavue watu. Mnizalie matunda duniani kwa ajili ya kazi ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunaona kwamba mfano ni ule ule japo hajatumia neno matunda lakini ndio maana ya hilo neno. Soma katika kitabu cha twende katika Yohana 4:35 anasema hivi. Yohana 4:35 kuna hoja kama hiyo hiyo na nitamani nisome katika King James lakini muda umeenda. Yohana 4:30, ngoja tusome. Yohana 4:35 mpaka 38 anasema hivi. Sikiliza. Yohana 4:35 38 anasema hivi. Anasema hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Hayo mavuno sio matunda hayo. Anasema tazama mimi nawaambieni inueni macho yenu mkayatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Anaendelea. Unadhani alikuwa anaongelea mashamba ya mizabibu ya Yerusalemu au alikuwa anaongelea watu? Alikuwa anaongelea watu. Naye avunaye hupokea mshahara. By the way, Mungu anaweza kukutuma ufanye kazi bila kulipa. Na nishasema kabisa. Tangia mwanzo. Wale ambao mmekuja baadaye kidogo ili nirudie kwa ajili yenu. Mungu hawezi kukupa kazi. Hata kuja tu kanisani ukakaa kwenye kazi yake akakuacha hivi lazima akulipe mshahara. Kwa sababu Mungu ni tajiri. Mungu hajawahi kufilisika hivi. Anakulipa. Anasema anasema naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele. Neno matunda limeingia ndio sio? Hii habari unayoona matunda yanayoongelewa hapa unaweza kusema ni furaha, upendo na amani au matunda yanayoongelewa ni watu kuokolewa. Ni watu kuokolewa. Ndio matunda. Matunda ya Mkristo, ule mti anaosema kwamba mti usiozaa matunda na ukata au anaunyima chakula na hashughuliki nao, maana yake ni mti ambao hauzai kazi ya Kristo na wokovu wa watu kwa ajili ya Kristo. Ndio maana ya huo mstari. Ndio maana hiyo hoja. Sio anakuambia matunda ya furaha ya roho ni furaha ni roho. Wewe sio roho. Kwa hiyo tumekuendelea lakini tumalizie hizi hoja. Okay. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 3. Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza 3 mstari ule wa tuanzie mstari wa 6 mpaka wa 9. Wakorintho wa kwanza 3. Kwa hiyo jamani naomba leo yamkini tuondoke na hoja ya kujua maana ya matunda. Kwa sababu unapoambiwa nenda kafanya kitu ambacho hukijui, ujue amekupa mtihani changamoto. Tena sio ni tatizo hili. Unafanya kitu usichokijua. Lazima tujue Mungu ametuita kusudi tuzae matunda na matunda yetu yadumu milele na matunda ndo haya tunayoendelea kuyasoma. Nilitaka tuende katika hoja nyingine lakini tutaishia tu kwenye hiyo hoja ya matunda. Hem tuangalie Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 3:6 anasema hivi. Anasema hivi. Mimi Paulo anasema mimi nilipanda, Apollo akatia maji, bali wenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu ya kazi yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Unaona kwamba Paulo yuko anaongelea habari ya kulima shamba fulani, habari ya shamba. Anasema kuna watumishi wengine, kulikuwa kuna Paulo, kulikuwa kuna Apollo. Anasema mimi nilipanda, Apollo akaja akatia maji. Anasema lakini kila mtu ana Atalipwa sawasawa na taabu aliyowekeza. Mungu anatulipa sawasawa na taabu tunaweka kwa ajili ya maisha yetu kwake. Unaweza kusema sasa mbona kama hii hoja sijaipata inahusikaje? Huwa sipendi tuhubiri tutoke bila kuelewa. Mnisamee. Kwa hiyo naweza nikalazimika tukakaa hapa hata siku mbili masaa mawili ili kusudi tuelewe. Hoja hii inaungana na matunda kwamba matunda sio mambo ya upendo. Unadhani kwamba upendo unaoongelewa kati ya Paulo na Apollo ilikuwa ni upendo, furaha, amani na nini katika Roho Mtakatifu? Hapana, ni kwa ajili ya watu kuokolewa, makanisa kuanzishwa na watu wakaokolewa na kazi ya Mungu ikafanyika na roho za watu zikaokolewa. Zile tulizoziona zinavutwa. Kwa hiyo tunaona kwamba habari yake ni anaifananisha na mtu mkulima. Mkulima anasema mmoja naenda na hata mashambani ndivyo ilivyo. Unaweza kukuta mtu mmoja ukawa na wakulima wengine wakaenda wakatifua shamba, wengine wakaenda wakapalilia, wengine wakavuna, Anasema lakini wengine unaweza ukatuma hata kwenda kuvuna ambavyo wewe hukupanda. Kuna watu wanavuna ambavyo hawakupanda. Mungu anasema nayo ni sawa, haina shida. Kwa sababu kwa mfano ukawa na shamba likawa limeiva liko tayari lakini lisipate mvunaji. Mungu anasema hata hilo nataka uende ukavune ambacho hukupanda. Mradi unakusanya katika ghala la Kristo. Amina. Unaweza kusema sasa mbona kama sielewi elewi? Nadhani unaelewa, ila anataka tu tuelewe vizuri zaidi. Mungu anatutaka tuchangie kitu chochote katika ufalme wake. Ukikuta kuna shamba liko tayari, hujalipanda hujafanya nini, useme hapana sio la kwangu, nenda kalivune peleka kwa Kristo. Ukipeleka unaweza ukapeleka injili leo ukawapa watu injili wakaidharau, wakaikataa. Kristo anasema umepanda mbegu, labda siku nyingine atakuja mtu atanyunyizia alafu hao watu. Leo hii kuna watu unawapelekea injili, unakuta ni rahisi unakuta walishaisikia ile injili, wewe unafanya tu kuangusha mti. Wanaipokea. Kuna kwa mfano unaweza kaenda ukakuta watu hawajui kweli lakini wana hofu ya Mungu tu. Watu wenye hofu ya Mungu au tayari wanaiamini Biblia. Hakuna kitu kibaya kama kukutana na watu na kuambia sasa hiyo Biblia Mungu anasema hiyo Biblia nani una uhakika gani kwamba ndio neno la Mungu? Sasa hiyo ni hatari. Kwa hiyo kwa ufupi ni kiri sisi tunaopeleka injili huwa mara nyingi tunaenda kuvuna vitu ambavyo hatukuvipanda sisi. Amina. Unapobahatika kukuta mtu anaiamini injili, wewe unafanya tu kumwambia Kristo mipango ya Mungu alafu akamwamini Kristo. Kwa kweli anakuwa amekutuma kazi ndogo ya kuvuna tu. Basi tutaishia hapa. Wiki ijayo tutaendelea na mistari ambayo nilikuwa nimepanga labda ndo tusome leo lakini sikuweza kufika huko. Tutaendelea kuanzia tutamalizia kwa habari za neno la Mungu. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Hakuna kitu kingine kinachotakasa. Tutaiona wiki ijayo na tukipata neema labda tutamaliza au tusipomaliza tunaweza kaenda wiki ya 4 ndani ya mlango wa 15. Hawezi kumpangia Mungu. Tumshukuru Mungu. Baba mbinguni, tunashukuru kwa neema na fadhili zako. Asante kutupa Mungu neno lako hili. Yamkini kuna mambo mengine tumenena ambayo sio sahihi. Kristo kaendelee kutufundisha zaidi. Kaendelee Baba kuvuna roho zako vizuri. Na uendelee kubariki watu wako mahali hapa na hata katika vipindi vyetu vinavyoendelea Kristo kaendelee kujidhihirisha, kutufundisha kweli yako. Endelee Baba kuokoa watu wako, kawalinde, kawatunze. Kuna magonjwa yanaendelea Mungu asiwepo kuugua katikati yetu, hata magonjwa ya kutisha. Kristo anasema yale magonjwa ambayo yalikuwa katika Misri mliokuwa mnayahofu hayatawapata Kristo. Yale magonjwa yanayoitesa dunia. Naomba Mungu wa mbinguni kama ulivyotulinda mara ya kwanza ukaendelee kutulinda hata sasa. Neno lako linasema Kristo kama wewe usipoulinda mji waulindao wanakesha bure. Kristo usipotulinda dhidi ya magonjwa haya, usipotulinda wewe Mungu, basi vyote tutakavyofanya tutakuwa tunakesha bure. Ni Mungu katuongoza na kutuwezesha. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ameni yote tunapokea. Amen. Omba nyimbo, tutakuwa tunaimba nyimbo na kama una sadaka zako utaweka hapo. Kwa kawaida tuna sadaka moja na sadaka ya kwanza tunataka ni roho zetu. Mungu anataka tumpe. Mungu anataka tumpe vyote, tumpe roho zetu kwanza. Tukishamaliza kumpa roho zetu, tumpe na vitu vyetu. Lakini na kuomba unapokuwa hapa, kitu ambacho nataka uwe nacho cha kwanza, usihukumiwe na roho na habari za sadaka. Maisha ya hukumu kwenye mioyo yetu ni mabaya sana. Amina. Usihukumiwe. Sio kusema kwamba tuna utajiri mkubwa bana. Kuna makanisa matajiri ya Katoliki wanaimiliki dunia lakini wanakusanya sadaka hata 30.
Hizo Wakatoliki ndugu zangu, mimi nilikuwa Mkatoliki. Nakwambia wana sadaka 30 si ya Bikira Maria, si ya nani. Bikira Maria ana sadaka manne. Si mkubwa sana kule. Kuna sadaka si ya miguu yake, si ya maombi yake, si ya rozari, si ziko za Bikira Maria peke yake ni nyingi.
Na mashirika tofauti tofauti.
Ehe, na za moyo.
Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Sasa hivyo vyote visituhukumu. Kitu cha kutuhukumu ni pale tutakapokuwa hatumpendi Mungu.
Amina.
Tusipokuwa tunapenda maneno ya Mungu. Hicho kidogo nisikudanganye kwamba hicho nacho kimsingi kisikuhukumu moja kwa moja. Moja kwa moja kwa sababu Mungu anatupa muda wote. Anakuambia leo kama hujanielewa nakupa muda njoo kesho. Lakini kitu kitakachokosea ni kukata tamaa na kwenda mbali na Mungu. Usiende mbali na Mungu. Vyote hivyo ambavyo vinatusumbua atavijibu. Atavinyosha. Mungu anaweza mengi kuliko tunayoweza sisi. Sisi tunaweza kidogo sana. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa sadaka zetu, tunaimba. Tuinue pia sauti zetu, tuimbe kwa furaha pia. Tusifanye kazi kwa mkono mlegevu na kuta tunaimba. Hivi. Kwa hiyo shiriki katika uimbaji ndio mapenzi ya Mungu.